Shukuru Mwenyezi Mungu kwa uweza wake ameniamsha salama na afya njema. Basi nimekuja katika maeneo haya kuelekea kwa kutafuta riziki huko na kupata chochote katika kula. Naam.
E bwana mzee wangu, leo hii mnyama Simba Lunyas alfajiri ya mapema kabisa ameanzisha safari ya kuelekea moja kwa moja nchini Algeria kwenda kuwavaa CS Constantine katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ni duru ya pili. Duru ya kwanza mnyama Simba aliondoka na alama tatu katika dimba la Benjamin William Mkapa. Unaiona mnyama Simba kuondoka na alama tatu ugenini ama unaiona mnyama Simba kuondoka na japo alama moja katika ardhi ya ugenini?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu awape safari njema na awape afya kutoka hapo walikotoka mpaka kuingia katika nchi ya Turkey. Manake nadhani watapitia Ulaya.
Simba inaenda Ulaya,
Wakitoka Ulaya wataingia Afrika.
wanaenda Afrika.
Kwa hivyo nasema Mwenyezi Mungu awalinde kwa kila baya litakalotokea juu yao na awape neema kwa kila neema itakayokuwa inawamiminikia. Mechi ya kule ni ngumu kwa sababu tunacheza ugenini na sisi sio wageni kuingia katika ardhi ile. Ardhi ile tumekushaingia sasa hivi, sijui inaweza kuwa mara ya 5 sijui au ya 6 tunaingia, maana pale tumeshaingia kucheza na Al Harashi wakati huo tumeshacheza na timu mbalimbali pale,
Simba kongwe.
na wengine wanatuonea wanatuona kama watu wa kawaida, tunaondoka na 3 point. Wengine huku na huku papachu papachu wanatugonga ama tunakwenda suluhu. Kwa hiyo hii ndio mipango yetu, lakini nia ni kukusanya pointi 3. Tukikosa pointi 3 basi hata moja turudi nayo. Hii ndio nia ya Simba Sports Club. Na kwa namna ambavyo nimeona mwalimu kikosi alichoruka nacho, naona yuko katika mipango hiyo, kupata pointi 3 ama pointi 1.
Mwalimu ameondoka na mastreka wawili tu, Steven Desse Mukwala pamoja na Leonel Christian Ateba. Nadhani pengine labda hiki kuachwa kwa kina Mashaka Mashaka na wachezaji wengine inaweza ikawa sababu ya mwalimu kuondoka na professional strikers kwa ajili ya kwenda kuhakikisha wanakwenda kumpa alama katika viwanja vya ugenini.
Jana wakati anahojiwa meneja wa habari akasema kwamba mwalimu anaondoka na wachezaji kulingana na mechi anayokwenda kucheza. Kwa hiyo anaondoka na kikosi cha watu 22, ambapo yeye kwa maono yake na benchi lake la ufundi ameona hawa ndio nitakao kwenda nao kupambana katika ardhi ile. Kama tulivyokwenda Libya, watu wengi hawakuamini hapa. Tumeingia katika nchi ile watu wakijua sisi tunakwenda kuzikoga pale, kwa sababu kwanza ndo ilikuwa ndo kwanza tunakwenda kucheza mechi ya kimataifa na vijana ambao tuliambiwa kwamba ni vijana wadogo.
Na kina nani aliwaambia vijana wadogo?
Wenzetu walituambia wakati tunafanya usajili, wakatuambia hii timu labda itachukua miaka 5, miaka 4 ndio itakuja kuperform. Lakini kwa uwezo wa Allah na vijana na kujitambua, tumeondoka na pointi 1. Kuja hapa jamaa akaja hapa na kila kitu, kaja na mabouncer, kaja na nini, tukampa za mkwezi hapa, akarudi kwao, kafukuza watu, kafungiwa, kafanya ndo zetu sisi.
Ndio shughuli zenu hizo Simba Sports.
Hizo kwa kweli kwa uwezo wa Allah alivyotujalia, japokuwa hatupewi heshima hapa. Manake tatizo la hii nchi huwezi kusifiwa labda ufe. Yani kama Simba ingekuwa imeshuka daraja kabisa haionekani, ndo sifa za Simba ungeziona zinazungumzwa sasa. Simba bwana ndo klabu pekee ambayo imeleta sifa katika Afrika kwa Tanzania. Si umeelewa? Sisi tuna rekodi katika kafu ambazo hazifutiki nyingine kwa klabu yoyote Afrika. Haipo. Tunayo sisi tu peke yetu Simba Sports Club. Tumekushamuondoa rais wa nchi uwanjani nyumbani kwake. Japokuwa wanatueleza wenzetu kwamba nyinyi hamna uwaga, hamna history ya kushinda ugenini. Sio uwaga hatuweki rekodi sawa sawa. Yaani uwaga hatutaki ile misifa ya kwamba tumemfunga Monastir, sisi tumemfunga. Si tunagonga tunarudi. Tunagonga tunarudi basi. Lakini ukichukua rekodi sisi tumewafunga watu wengi mno. Tena wengine kwa kuwashangaza.
Katika nchi zao, sio hapa, katika nchi zao.
Wengine mpaka uwanja aliugeuza kwa msikiti.
Yaani wengi bana, ya kukueleza mengine ndio kuna mtu mmoja hapa alisema nyinyi wazee mnazungumza katika media, mnatakiwa sasa msizungumze kwa sababu nyinyi umri wenu ushavuka miaka 40. Sasa sisi tuna rekodi za kuzungumza za katika football, wewe huna wa miaka 40. Si umenielewa?
Nakuelewa?
Sasa habari hizo ukimuuliza Ali Kamwe hawezi kuwa nazo, za kumuuliza kwamba Simba walikuwa na history gani katika Afrika au rekodi gani ngumu ambayo Afrika haijavunjwa mpaka leo. Ukienda kwenye vitabu vya kafu unaikuta ile. Simba Sports Club kamtoa mtu nyumbani kwake goli 5-0. Sio wewe umefunga goli 5 hapa unaweka mabango, umemfunga Simba unaweka mabango, yeye kashamfunga mtu nyumbani kwake, klabu bingwa Afrika hiyo. Nyumbani kwake, alafu hakuandika bango wala kufanya nini. Nyumbani kwake.
Kamfunga karudi, mambo mengine yanaendelea.
Mambo mengine yanaendelea. Na ndio tunavyofanya sisi. Si uwaga hatuna jambo la kusema eti sisi tunanongwa kila siku tupige kelele hizo hizo. Nongwa hiyo si hatuna. Sisi tunakutandika, alafu tunarudi tunatengeneza mipango mingine. Ndo zetu.
Eh bwana, mzee wangu, wiki hii kuanzia Jumatatu kuna mambo yalikuwa yakitrend kuhusiana na Ahmed Ally kuombwa na klabu ya soka Young Africans kwa vile ambavyo ameyafanya aweze kulipa kiasi cha shilingi bilioni 10, hususan kabisa kwa zile kashfa ambazo alikuwa akizungumza hapa stesheni kuhusiana na mchezaji wao Pacome Zouzoua. Pengine labda mzee wangu, haya maswali ya utani ya leo hii yamefikia mpaka huko ambako tunapoona na kuelekea.
Mi bwana, mambo ya kisheria siyafahamu. Ila porojo nazifahamu. Sasa kama porojo zitakuwa kwenye sheria, basi kwa mimi natoa ruksa. Kwa sababu porojo kama hizo ambazo amezungumza Ahmed Ally hapa, kipindi cha nyuma zilishawahi kuzungumzwa na Manara wakati chama tunayo sisi. Chama amemaliza mkataba na tushazungumza naye tena, sio kuzungumza kwake, mpaka kwenye majarida wanamtoa. Amevishwa jezi ya Yanga alafu anaonekana kwamba kisha saini Yanga. Sasa hivi vitu naona mimi vya porojo vya kawaida. Kuzungumza kwamba mchezaji yule hana mkataba ama mkataba unaisha na hataki tena kusaini kwa sababu amechoka kufanywa hivi na hivi. Hii jambo ni porojo tu hizo. Sijui kama hao mawakili, kwani kwanza niulize, Yanga kuna kesi yoyote wamekushawahi kushinda tangu walipoanza kufungua kesi hizi?
Ilikuwa ni kesi dhidi ya Morrison wakashindwa, dhidi ya Anspop marehemu.
Sio Morrison tu, kesi nyingi. Juzi hapa wakumuomba Kagoma aombe radhi.
Na wakaipotezea.
Tena yeye ndo Ali Kamwe ndo alikuwa wakati mchezaji wetu sisi, lakini anamzungumzia yeye, anasema aombe radhi hadharani. Sasa tungesema zile yale ni makosa. Make vitu vingine nyinyi mwe na kumbukumbu navyo, ndio maana tunasema wengine kumbukumbu hawana. Juzi tu hapa kazungumza. Sasa ndio maana nikauliza kwamba je, Yanga walishawahi kushinda kesi kupitia mwanasheria huyu alionaye? Magoma tu kawashindwa mpaka leo. Mpaka leo Magoma bado anang'ula nao. Kesi haijaisha, isipokuwa Magoma kwa sababu ni mwanaspoti na ni Young Africa wa kweli kweli. Ndio ameona kwamba mimi acha nilifunika kombe mwanaharamu apite tucheze mpira. Lakini muda ukifika utaongea. Lakini kesi hawajashinda.
Na kweli hawajashinda.
Sasa kesi gani walioshinda wakiwa na huyu mwanasheria wao nani anaitwa? Simon Patrick. Kesi gani ya kimpira ili walioshinda ipi?
Kuna kesi
Sasa mimi naona hizi porojo tu zinakuja katika, kwa sababu sasa hivi ligi simesimama kidogo. Sasa hizi ni porojo. Unajua Simba na Yanga tunakuwa na dabi za aina nyingi. Kuna dabi ya usajili, kuna dabi ya uwanjani, halafu kuna dabi ya mabishano kama haya. Zote hizo zinaitwa dabi. Akifanya huyu basi na huyu naye anafanya.
atakufanya.
Lakini sioni kama kuna kesi. Sitaki kuzungumza sana kwa sababu mambo ya sheria siyajui, lakini sioni kwa mimi, kwa ufahamu wangu wa kuwasikiliza wanasheria wengi duniani, sijawahi kuona kesi kama hizo.
Bwana mzee wangu, kijana wako amefanya tena, kijana wako amerudia tena kosa, Ali Shaban Kamwe, kwa kile kitendo cha kuidharau ile jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba na kulaghai ya kwamba kuiona ile logo ya sanda na kuikejeli. Vipi kwa kijana wako?
Bado anaendelea kurudia tena mzee wangu
Kwa suala la logo, anajua Sanda mwenyewe mwenye kampuni yake
na yale maneno.
na yale maneno katika kulinda bidhaa zake. Lakini kwa yule kijana Ali, nilishawahi kukwambieni kwenye vyombo hivi hivi, Ali, mimi nadhani mzee Ali yule, mzee Kamwe, ye mwenyewe kwanza itakuwa alifanya makosa kwenye malezi, labda na wasiwasi, hakukaa muda mrefu na baba yake, si umenielewa?
Kuelewa?
Alikuwa analelewa na bibi, inawezekana. Na kama malezi yalikuwa kwa bibi, lazima kila wakati wewe utakuwa una deka deka, unafanya kila unachofanya, basi bibi ukirudi, wewe umefanya, wakija watu kumshtakia umefanya hichi, hata mjukuu wangu hakufanya hicho, mnamsingizia. Nadhani ndo malezi ya Ali Kamwe. Nilishawahi kuzungumza kwamba Ali, kwanza lile neno peke yake alilomdhihaki baba yake ni baya sana katika dunia. Tunaelekezwa katika imani, wazazi wako wawili ni watu muhimu sana, na pepo yako inawezekana iko kwenye nyayo za wazazi wako, si umenielewa? Sasa wewe, yeye baba yake anakanya hili ama anazungumza hili, yeye anamjibu. Na tumeelekezwa katika imani, mimi Muislamu nimeelekezwa kwamba wazazi wako wakikwambia kitu hutakiwi kuinua mdomo hata wa kusema ah, hutakiwi kufanya hivyo. Lakini yeye bado anaendelea kulabila tu. Maanake kule kulabila na kufanya yeye, kwa sababu ana ngebe, ataendelea kulabila tu. Baba hakupenda mahali ambapo pasipopendeka. Kweli unaweza kumwambia maneno hayo babako, hata ikiwa mambo ya kimpira unafikia kusema maneno hayo, na unajua baba yako imani yake ile kule. Tafuta neno lingine la kuzungumza. Sasa Ali atazidi kuharibikiwa. Mimi wakati Ali yuko pale Azam nilikuwa namuona hodari sana, anawasikiliza wataalamu pale, baadaye yeye anakuja anachambua. Alikuwa na mambo yake 10,
Mambo 10 ya.
mambo 10 ya Ali Kamwe ambayo tayari nadhani sijui wakati ule alikuwa anaelekezwa na Zaka,